Salama?
Niko salama.
Uko vizuri kabisa.
Niko poa.
Pole kwa kupoteza mchezo, lakini hongera, nimeona mtoto wako amecheza vizuri sana.
Amecheza vizuri.
Kwa faida ya mtazamaji wa Kishai TV, tuambie unaitwa nani, lakini mtoto wako anaitwa nani?
Naitwa Benta Atieno. Ya nyumbani naitwa Betty. Mtoto wangu anaitwa Leslie Owino.
Mchezaji wa Nairobi United.
Wa Nairobi United.
Tuambie, Leslie ni mtoto wangapi?
Wa kwanza.
Una watoto wangapi?
Watatu.
Mbona unacheka kaka?
Sina nifurahisha yani.
Amekufurahisha. Huwa unapenda kuja uwanjani kuangalia mtoto wako anapokuwa anacheza?
Nakujanga karibu kila mara.
Na umeanza kumfuatilia toka akiwa timu gani?
Hiyo Police, Kenya Police. Ndio nimeanza kufuata fuata. Hizo zingine na sikuwa naenda sana sana.
Na kwa nini alipofika Kenya Police ukasema kwanza uwe unakuja uwanjani kuangalia anavyocheza na mpaka sasa hivi yuko Nairobi United?
Hapo nyuma nilikuwa busy. Siku hizi at least najipe time. Kama Sunday leo nimekuwa tu nikasema lazima nikuje, na si leo peke yake mimi kuja, lakini mingi wakicheza Sunday ndio nakuja.
Na kiwango chake umekionaje uwanjani?
Ako sawa. Ako sawa kabisa.
Unajivunia yeye?
Kabisa. Lazima najivunia kabisa.
Leslie tumeona pia anavaa kitambaa cha unahodha. Hii kama mama ni faraja kiasi gani?
Mi nafurahia, umejua kukuwa captain si rahisi, na yeye alipewa, sasa mi nafurahia tu.
Kwa mara ya kwanza unamuona mtoto wako amevaa kitambaa cha unahodha, ulijisikiaje?
Vizuri, umejua nilijisikia vizuri juu pia mimi nilikuwa footballer, nilicheza mpira.
Oh.
Lakini sasa mimi nilicheza kitambo, sasa hii mpira iko na nini sana, si kama ile yetu. Sasa vile nilimuona yeye ni captain nikafurahi kabisa.
Ulikuwa unacheza nafasi gani na timu zipi ambazo umecheza?
Mimi defense. Mimi nilikuwa defender.
Ulikuwa uko vizuri kweli kweli.
Ai kabisa. Kabisa.
Kwa upande wa Leslie?
Leslie Nice anacheza mbele. Mimi naye nilikuwa defender. Hata bado niko na kijana mwingine ni vile hajapata timu, anaitwa Rooney. Pia anacheza tu mbele lakini.
Mtoto wako pia ni mchezaji mwingine.
Mwenye mzuri sana.
Kwa hii ina maana halisi kwamba maji hufuata mkondo.
Imenifuata juu nilikuwa footballer, watoto wangu wakafuata.
Gani umecheza?
Mimi sasa nilikuwa nacheza tu zile za nyumbani nyumbani, shule nini hizo. Sasa ndio nifike kukua na nini, nilikuwa nishaboeka.
Ni kwa namna gani unafurahia ukimuona mwanao anacheza, lakini pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaimbwa wanacheza vizuri?
Haki nasikia vizuri kabisa. Yaani mimi hujivunia juu kama mzazi amefuata nini yangu na anafanya pia vizuri. Umejua sasa yeye anafanya hata vizuri kunishinda.
Ukiacha kucheza mpira, Leslie anapenda kitu gani kingine?
Kama?
Ukiacha kuwa mchezaji mpira, anapenda vitu gani?
Yeye anapendanga tu kutulia. Yaani akaya watch, yani ananga company sana sana. Yeye anakaanga tu a watch hizo vitu kama hizo. Company ana.
Ukiwa ni mzazi unatamani siku moja ukimuona mwanao akifika wapi kwenye career yake ya mpira?
Hata ng'ambo juu. Yaani vile anacheza vile anaenda hata yani bado mimi nafurahia na namuombea afike mahali huko juu, si hapa. Umejua hii sasa kwa hapa nataka kuwe huko juu.
Kwa mfano avuke kidogo aingie Tanzania.
Sana. Avuke sana.
Si hata Tanzania.
Hata Tanzania iko sawa, lakini anaweza pitia alafu aende.
Niko Tanzania iwe kama ni njia tu.
Si umejua Tanzania tuko karibu na same. Sasa nataka aende zaidi na zaidi.
Kwa sababu umesema kwamba wewe ni mchezaji mpira, tunaweza tukazungumza vizuri kuhusiana na mchezo ambao umechezwa leo hapa. Nairobi United wakipoteza kwa goli 2-1. Tuambie mchezo namna ulivyoushuhudia.
Mchezo imekuwa poa, lakini kidogo Azam wametulemea. Nasema tu kweli. Pia sisi tuko poa, lakini Azam wako juu yetu kiasi.
Nini ambacho umekipenda kwa Azam FC na unahisi kwamba waliwaelemea eneo gani?
Hapa kwa striking na midfielder, hapo ndio wametulemea kiasi.
Unaamini kwamba mkienda kule Tanzania Nairobi United utakwenda kufanya vizuri?
Watafanya vizuri, itabidi waangalie pale walikosea, warekebishe. Sasa lazima wafanye vizuri.
Wapi ambapo unahisi waliteleza kidogo?
Hapa kwa goalkeeper defense. Hapo ndio walikuwa wanateleza sana.
Sio kwamba walikuwa na pressure kwa sababu kuangalia Azam FC labda ni timu kubwa au kupania kutaka kuonyesha na sisi ni wakubwa.
Nadhani ni pressure kidogo. Juu unaona hawakuwa na ile speed, hawakuwa na ile nguvu. Azam wakawalemea kidogo.
Bila shaka kuna wachezaji huwa unawaangalia hata nje ligi yoyote, unasema kwamba natamani Leslie afike kama hapa. Ni wachezaji gani ambao pengine huwa unaangalia sana?
Hawa akina Mbappe hapo akifika hizo ndasikia vizuri.
Nimemsikia mara kadhaa Leslie akiwa anazungumza Kiingereza sana, lakini leo nakutana na wewe na kuona unazungumza Kiswahili.
Inakwanga vile mtu amezoea, yeye amezoea English. Lakini kwa nyumba tunaongea Tukijaluo.
Ah, ni Mjaluo kumbe.
Ni Mjaluo.
Sifa za Wajaluo
Ako nazo.
Ambazo ni zipi?
Sio kujisikia, yani kuona.
Ah, Wajaluo ni watu wa kujisikia.
Ukikuwa nao kidogo unaona nika uko na mingi na hata una sasa hiyo.
Mimi nashukuru sana na kila la heri.
Asante sana. Hata mimi nimeshukuru. Sawa sawa.